Mgeni rasmi Dr. Tulia, tutakuwa na mada mbalimbali baada ya zoezi na ratiba kukamilika kumpongeza Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo leo kama mkutano mkuu maalumu wa mimi mbunge, basi tumeanza na hili la mama, kisha tutaendeleza matendo ambayo yanaonyesha kutoa support ya kazi kubwa anayoifanya Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Vile vile sisi kama wanawake wa mkoa wa Mbeya tunatoa shukrani zetu za dhati kwa mwakilishi wa rais mkoa wa Mbeya, kaka yetu, baba yetu, Mheshimiwa mkuu wa mkoa Juma Homera. Mkuu wa mkoa oye! Wakina mama wa mkoa wa Mbeya tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Mkoa umebarikiwa viongozi wenye hekima na upendo, na tunaamini palipo mwanamke mwenye mafanikio kuna mwanaume nyuma yake. Mimi kama mbunge, kama naibu waziri, nina uhakika ninapata nguvu ya kujituma na kufanya kazi, kwa sababu ninafahamu nyumbani kuna mkuu wa mkoa, baba anayejali. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tunakushukuru kuungana na sisi UWT mkoa wa Mbeya kumpongeza Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Dr. Samia ametisha, ameupiga mwingi hadi umepotea, uongo uongo.
Kweli.
Lakini yote kwa yote, tuko kwenye wilaya ya Dr. Chuachua, viongozi wote tunawashukuru kwa kuweza kutupokea. Asanteni sana, karibuni, tuendelee na ratiba. Wakina mama kupitia MC turudishe na gospel moja yenye adabu.
Asante.
Sisi tunasali na tunafanya kazi. Tunasema ni sala na kazi ndizo zitakazotupelekea maendeleo ya uchumi katika mkoa wetu wa Mbeya, si ndio? MC, warudishe wakina mama na gospel moja yenye heshima.
Yes. DJ wangu, pandisha na ule wimbo ambao nilikupatia pia. Pandisha wimbo ambao nilikupatia. Tupandishie ule wimbo DJ nilikupatia.
Samia Suluhu Hassan, tunaendelea kumwombea kwa Mungu awe na afya njema. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba niseme kwa ufupi kwa nini tumekutana hapa kumpongeza Mheshimiwa Rais wetu mpendwa. Katika kuidhihirisha hili, nitataja fedha zilizoletwa kwenye mkoa wetu na kutekelezwa kwenye miradi ambayo inawagusa wananchi na pengine inatugusa sana sisi wanawake. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Rais katika kipindi cha uongozi wake ameimarisha sana miundombinu ya shule kwa kuupatia mkoa wetu zaidi ya trilioni 12 bilioni 880 zilizotokana na miradi ya kupambana na Uviko 19. Madarasa 464 yamejengwa katika shule ya sekondari, madarasa 172 yamejengwa katika vituo shikizi. Vile vile ametupatia zaidi ya trilioni 3 kupitia seka kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu mbalimbali, shule 8 za sekondari za kutwa. Pamoja na hayo, kwa kutambua kuwa wanawake kama wazazi ambao hulazimika kutoa michango na kuwajengea watoto wetu vyumba vya madarasa kila mwaka ili waweze kujiunga na shule za serikali wa kidato cha kwanza, Mheshimiwa Rais ameleta pia mkoa wa Mbeya zaidi ya bilioni 2 kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vya madarasa 131 kwa kidato cha kwanza kwa mwaka ujao mwaka 2023. Na kwa mchanganuo huo, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni ukweli ulio wazi kuwa wanawake ndio viumbe wanaokwenda zaidi hospitali au kwenye vituo vya afya vinavyotoa huduma za afya.
ukilinganisha na wanaume, tangu ujauzito, kujifungua na hata kuwalea watoto wetu. Maisha yetu ni ya kuhudhuria kwenye vituo vya kutoa huduma za afya wakati wote. Mama analijua hili, nalo ameweza kutujengea hospitali kubwa ya wilaya za Mbarali, Mbeya DC, Busokelo, kila moja kwa ajili ya ujenzi. Kila moja imepatiwa bilioni 500 kwa ajili ya wodi tatu zinazojengwa na kukamilika. Aidha, halmashauri ya wilaya ya Kyela pia iliweza kupokea fedha kwa ajili ya ujenzi wa jengo la mama na mtoto. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa mwaka wa fedha 21/22 mkoa wa Mbeya ulipokea zaidi ya trilioni 1 kwa ajili ya ujenzi wa hospitali za Chunya, Mbeya DC, Kyela na Rungwe. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na hayo yote, mkoa wa Mbeya umeendelea kupokea fedha nyingi kutoka serikalini. Hapa tuna bilioni 1 milioni 700 kwa ujenzi wa majengo matatu ya huduma za dharura Chunya DC, Chunya, Mbarali na Rungwe. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kipindi cha mwezi Julai mkoa umepokea zaidi ya bilioni 3 kwa ajili ya ujenzi wa vituo vya afya katika tarafa zisizo na vituo vya afya. Mheshimiwa mgeni rasmi, kumtua mwanamke ndoo kichwani umekuwa wimbo wa Mheshimiwa Rais. Anapozungumzia swala la maji, unaiona wazi dhamira yake ya kumpunguzia adha mwanamke katika kuhangaika huduma za maji. Nitumie fursa hii kuendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuniamini mimi Maryprisca Mahundi niwe msaidizi wake ndani ya Wizara ya Maji kama naibu waziri wa maji. Vile vile tunaendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kupitia RUWASA imeendelea kutekeleza miradi mingi ya maji, miradi ambayo tuna uhakika tunakwenda kumtua ndoo mama kichwani, na mkoa wa Mbeya naamini wote ni mashuhuda. Miradi mingi inaendelea kutekelezwa kwenye maeneo yetu, na vile vile tunaona utofauti wa miaka ya nyuma na leo. Pamoja na kwamba bado tuna changamoto maeneo mengine bado hatujayafikia, lakini kazi kubwa imefanyika, kazi kubwa inafanyika na utofauti mkubwa sana upo. Na sasa hivi wakina mama wengi tunaona warembo wamesuka misuko hapa, sio ya kuweka ndoo kichwani. Sasa tunataka maisha ya wakina mama wa Tanzania nzima tuache kubeba ndoo kichwani. Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan amesema maji tutayapata kwenye makazi yetu na karibu ya makazi yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, asilimia kubwa ya wanawake wa mkoa wa Mbeya ni wakulima na wafanyabiashara wadogo. Ili kufanikisha shughuli hizi za kujikimu, ni wazi kabisa kuwa miundombinu bora ya barabara ndiyo jibu la mafanikio hayo. Katika mwaka wa fedha 21/22 kiasi cha fedha zaidi ya bilioni 17 zimetengwa kwa ajili ya matengenezo ya barabara ya mkoa wa Mbeya. Jumla ya barabara zilizofanyiwa matengenezo kwa viwango mbalimbali ni takribani kilomita 722. Jumla ya madaraja yaliyojengwa ni 24 na vile vile jumla ya makaravati yaliyojengwa ni 199. Lakini vile vile katika mwaka wa fedha 22/23 jumla ya kiasi cha fedha kilichotengwa kwa ajili ya matengenezo ya barabara ya mkoa wa Mbeya ni zaidi ya bilioni 22. Mheshimiwa mgeni rasmi, kuhusu mikopo isiyo na riba, halmashauri zimeendelea kutekeleza maelekezo maalum ya Mheshimiwa Rais kwa kutenga 10% ya mapato ya ndani ili kuvipatia vikundi vidogo vidogo vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Hapa ni zile 10% naamini wanawake tunazichangamkia 4% zetu. Aidha, katika mwaka 2021/22 halmashauri zimetoa mikopo jumla ya shilingi ya zaidi ya bilioni 4.
Mheshimiwa mgeni rasmi, siku moja yenye saa 24 haitoshi kuelezea mafanikio ya serikali ya awamu ya sita. Sembuse sisi ambao tunafanya kongamano kwa masaa machache. Mafanikio ni mengi sana na yanaonekana, wala hatuhitaji kumulika kwa tochi. Mheshimiwa mgeni rasmi, nitumie fursa hii kuweka bayana kuwa ili lengo la kongamano ili kumpongeza Mheshimiwa Rais litimie, ni lazima tutimize ahadi yetu iliyo kwenye mioyo yetu kuwa lazima sisi wanawake tumuunge mkono Mheshimiwa Rais. Baada ya maelezo haya, Mheshimiwa mgeni rasmi Dr. Tulia Ackson, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naomba sasa nikukabidhi tuzo ambayo ni ishara ya uamuzi wetu wa kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa, na tunamwambia 2025 wanawake wa mkoa wa Mbeya tutafunga vibwebwe kuhakikisha kura za mafuriko kwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba pia nikukabidhi tuzo ambayo utamkabidhi mwakilishi wa Mheshimiwa Rais tuliye naye hapa mkoa wa Mbeya, kwa maana ya mkuu wetu mkoa, ili aweze kuifikisha tuzo ya wanawake wa mkoa wa Mbeya kwa Mheshimiwa Rais na kumhakikishia tupo kupambana usiku na mchana. Mheshimiwa mgeni rasmi, naambiwa utaratibu unaendelea wa tuzo, itakapofika basi tutaiwakilisha. Asanteni kwa kunisikiliza. Mheshimiwa Samia